Chelsea dhidi ya Manchester City katika fainali ya FA Cup kesho saa 11 jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Game inapigwa Wembley, ambapo Chelsea ameingia fainali baada ya kuwa na msimu mbaya msimu huu akibadilisha makocha kama wawili, walianza na Enzo Maresca, baadaye wakawa na Liam Rosenior na sasa hivi wako na caretaker. Wanacheza dhidi ya Manchester City ambayo inaingia fainali ya FA Cup kwa mara ya nne mfululizo. Fainali mbili zilizopita wamepoteza, walipoteza dhidi ya Manchester United mwaka juzi, wakapoteza dhidi ya Crystal Palace mwaka jana, wakishinda mara moja ule msimu mwingine. Kwa hiyo hii ni fainali ya nne mfululizo kwa Pep Guardiola kuingia katika FA Cup. Hakuna timu ambayo ishawahi kufanya hivyo. Kwa hiyo itakuwa ni game nzuri, ni game ambayo Chelsea ni muda wa kufanya redemption, yani ni nafasi ya wao kujitetea, kwa maana wamekuwa na msimu mbaya, so wakishinda mechi hii wanaweza kuondoka na chochote msimu huu, ili msimu ujao waanze katika gia kubwa. Lakini tukirudi kwenye mchezo, unajua Manchester City hajawahi kupoteza dhidi ya Chelsea tangia mwaka 2021 kwenye ile fainali ya Champions League. Yani Pep Guardiola kama alichukulia kile kitu personally kufungwa fainali ya Champions League. Yani kuanzia siku ile hajawahi kufungwa na Chelsea, ni kichapo tu. Yani walau Chelsea anaambulia sare, lakini Chelsea hajawahi kumfunga Manchester City tangia ile fainali ya Champions League 2021. Kwa hiyo ni game ambayo tunatarajia City atadominate mchezo, atadominate possession, lakini njia pekee ambayo Chelsea wanaweza kaitumia ni kustay deep na kustay compact, kwa maana kwamba City watamiliki possession, kwa hiyo wasiwaruhusu City kuingia kwenye box lao mara nyingi, so wa stay deep, very compact, then unawashambulia Manchester City kwa transition kwa awamu kadhaa kadhaa. Kwa hiyo unategemea game iwe kwa namna hiyo, kwa sababu kwa vyovyote vile Pep Guardiola lazima adominate possession. Kwa hiyo favorite wa mchezo huu ni Manchester City, lakini this is the final. Chochote kinaweza kutokea. Chelsea anaweza akashinda na ikawa ni mechi ya redemption kwake kwa msimu huu, kwa sababu amekuwa na msimu mbovu. So tunategemea kuona mechi nzuri kesho. Game ni saa 11 jioni kwa saa za Afrika Mashariki na mechi itaonekana kupitia DStv. Kwa hiyo lipia kifurushi chako mapema.